Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi wewe ni mjanja ambao tayari unaendelea kupata zile story ambazo zina make headlines ulimwenguni kote, Tanzania na kila sehemu pia. Lakini kama bado pia nikwambie, ni time yako kwenda kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata zile story mob. Hii ni Raylisha Online TV. Na jana kulikuwa na story kubwa zaidi ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ni miongoni mwa waombolezaji walioshiriki ibada ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Maryse Anna Mengi ambaye alikuwa mke wa kwanza wa mwenyekiti wa kampuni ya IPP Reginald Mengi katika kanisa la Azania Front jijini Dar es Salaam. Pia waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa naye alikuwepo katika shughuli hiyo. Maryse alifariki dunia Oktoba 31, 2018 katika hospitali ya Mediclinic Morningside iliyopo Johannesburg nchini Afrika Kusini alikopelekwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Jumatano Oktoba 17, Maryse alikwenda Johannesburg katika hospitali hiyo na kulazwa ikiwa ni maandalizi ya kufanyiwa upasuaji. Alifanyiwa upasuaji Oktoba 17 na kwa bahati mbaya kazi ya upasuaji haikwenda kama ilivyotarajiwa na Maryse hakurudi katika hali yake hata baada ya kuendelea na matibabu. Taarifa za familia zilizosambazwa kati ya waombolezaji kanisani hapo imeelezwa kuwa ilipofika Oktoba 31, 2018, Maryse alionekana dhaifu kupitia kiasi kabla ya kufikwa na mauti jioni. Akizungumza kanisani hapo leo, askofu wa KKKT Diocese Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa ametaka kutumia dakika zilizobaki hapa duniani kuishi katika mapenzi ya Mungu. Amenukuliwa akisema kuwa wapo watu wanaoishi kwa heshima ya kanisa, lakini katika jamii hakuna. Inabidi kuonyesha maisha ya utakatifu wakati wote. Jambo la msingi ni kuongeza uhusiano wetu na Mungu, amesema Dr. Malasusa. Dr. Malasusa amesema binadamu wanatumia muda mwingi kutafuta ulinzi wa kiafya kwa njia ya kufanya mazoezi na chakula kizuri, lakini si kitu mbele ya kifo. Maryse alizaliwa Aprili 13, 1948 kijijini Wari Machame mkoani Kilimanjaro. Endelea kuwa nasi, hii ni Raylisha Online TV. Story nyingine zinaendelea kuwepo. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe pia, lakini pia kama unaweza ukashare na kulike na kuweza kutupa pia comments hapo chini. Mimi naitwa Kevin Nova.